Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya Masaga Pius Kaloli ameshiriki mkutano mkuu wa chama hicho jimbo la Rungwe uliofanyika huko Tukuyu wilayani humo, ambapo ametaka umoja na mshikamano kudumishwa miongoni mwa viongozi na wanachama ili kwenda kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu 2024, ikiwa ni majirio ya uchaguzi mkuu wa hapo mwakani 2025.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni taswira ya uchaguzi mkuu. Yaani kama tutashinda vizuri vijiji na vitongoji, maana yake tunakwenda kushinda vizuri kwenye kata, pamoja na ubunge, pamoja na urais. Moja ya mambo ambayo alifanya Magufuli aharibu uchaguzi wa 2019 ni pamoja na taarifa za kiusalama. Walimwambia 2019 ukiitisha uchaguzi wa serikali za mitaa ukiwa huru na haki mnapigwa. Kwa hiyo alivyofanikiwa kuharibu, ilikuwa ni rahisi kuharibu uchaguzi wa nini? Wa 2020. Sasa huu ni muda wa sisi kujipanga. Huu ni muda wa kushirikiana vizuri. Huu ni muda wa kutafuta wagombea wazuri wenye sifa. Hii kazi haiwezi kumalizwa na mwenyekiti wa jimbo peke yake au katibu wa jimbo peke yake, itafanywa na nyie.
Akizungumza na viongozi wa mkutano mkuu wa jimbo la Rungwe, kiongozi huyo wa Chadema mkoa wa Mbeya amechangia fedha kiasi cha shilingi 200,000 kwa ajili ya kusaidia juhudi za wanachama kwenye ujenzi wa ofisi ya chama hicho, ambapo pia amewataka wanachama na viongozi kuhakikisha wanaandaa viongozi imara watakaosimama kupeperusha bendera za chama hicho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu kwenye vitongoji, vijiji na mitaa mbalimbali ili kuwa na uhakika wa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani.
Mimi naombeni uwanja mtafute, hata mimi mwenyewe ndachangia. Kwa kuanza na mimi ndachangia 200,000. Lengo letu tunayafanya haya ni kwa sababu tunataka chama chetu kiwe kina heshima. Maana tayari umma tulishauteka. Sasa je, viongozi nyie mnaenda wapi kulalamika malalamiko yenu? Tunahitaji tuwe na ukumbi kama huu. Hizo ndio fedha nyie mnaenda kuchangishana huko ili kuwezesha ujenzi wa ofisi ya jimbo. Haya yote hayawezi yakafanyika kama hatuna upendo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kwa sasa hivi tunahitaji mshikamano zaidi. Ndio maana nimesema wenzetu waliyaona haya, na sisi chama tutaendelea kukishauri kwamba kadri itakavyowezekana uchaguzi uendelee kuwa hata miaka miwili kabla, ili tusipate maafa kama haya. Hichi ni kipindi cha kuungana. Mimi binafsi huwa najisikia aibu sana ninapomuona mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe anafanya kazi kubwa kuliko nini mtu yoyote nchi hii. Yaani ukiwachukua wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Mbowe, Lissu ndo watu ambao wanafanya kazi ya kuzurura, mpaka unajiuliza hivi wanafanya kazi zao saa ngapi? Ni mapenzi ya chama.
Sanjari na hayo, Masaga amesihi uvumilivu ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani upande wa bara na kuheshimu katiba yao ya chama ili kuendelea kuwa taasisi imara na tumaini la wananchi.
Kwa hiyo niwaombe watu wa Rungwe, jambo lolote ambalo linatokea linaweza likahatarisha usalama wa chama, tusilipe kipaumbele. Kipindi hichi ni kipindi cha kuwa wamoja. Wenzetu uchaguzi wanafanya miaka miwili kabla ya nini ya uchaguzi, kwa sababu ya hizi mambo kama haya. Leo tuko mwezi wa 5, uchaguzi wa serikali za mitaa maandalizi yanaanza leo. Tunaanza kubishana sisi wenyewe wakati tunajenga nyumba moja. Mimi nataka niwaambie, kama unamchukia mwenzio ni dhambi. Mithali 14:21 anasema amdharaulie mwenzie hutenda dhambi.
Nikiarifu kutoka hapa Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, mimi ni Josea Sinkala.